Baba.
Nataka nikwambie Baba, ninakupenda
Father, we give you glory, my God. Ninakupenda Bwana.
Baba, nataka nikwambie Baba, nakupenda.
Sekilebaya debrada. Oh, nataka nikwambie Baba.
Nataka nikwambie Baba, ninakupenda Baba, nataka nikwambie Baba, ninakupenda.
Father, we give you glory, my God. Selebaya ndizo labaya. Father, we give you glory, my God. Ndani ya moyo wangu Bwana, ninatamani nikuseme Bwana, niambie mataifa jinsi nakupenda Baba yangu, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana. Shalabaya nebaria. In the name of Jesus Christ. Yeah. Shalamane bayane. Ooh. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Bwana. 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 Sema moyo.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Shalababa ya nepradabazaka nebaya. Yeah.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Labaya nepradabaya. Oh, moyo.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Sema baya na bradaba. Yeah. Ndani ya moyo wako sema moyo wangu.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Yeah. Imba moyo.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Moyo, moyo, moyo. Yesu waona yadaba sekete paya.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Lord. Yeshakata paya na baya ne baya. Sema moyo.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Sekete prada baya ne shadabaya. Arepazoko patapaya ne shadabaya.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Lekatapazoko petesha ya nebaya. Sema moyo.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Yeah. Yeah.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Shalabaya na baya ne shaya. Sema moyo.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Oh my God. Moyo wangu wakupende Bwana, Bwana, yeah.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Yeah. Oh, hapana nawe. Shalapasekete pradabayara. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Mwalimu wangu milele,
Roho wa Bwana na uwe.
mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
Oh, nikitembea na uwe.
mwalimu wangu milele.
Father, we give you glory. Oh my God, Holy Spirit, Holy Spirit.
Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
Sepete pete peleleba. Oh, nikitembea na uwe.
mwalimu wangu milele.
Sepaya da baya da bozede prada baya.
Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
Lekata pa ba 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 ne sete predesha da ba. Oh, Roho wa Bwana na uwe.
mwalimu wangu milele.
Oh my God. Holy Spirit, Holy Spirit.
Roho wa Bwana nawe,
Sekete pelele baya da ba.
Mwalimu wangu milele.
Oh, Roho wa Bwana na uwe.
Mwalimu wangu milele.
Leshakata paya dekadabayada.
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Sekete paya nesata paya daba. Oh, Roho wa Bwana na uwe.
Mwalimu wangu milele.
We worship you, Holy Spirit.
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Oh my God. Oh my God. Oh, nikitembea na uwe.
Mwalimu wangu milele.
Oh, Sakata paya dabaya
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Leshakata paya nozepedebaya. Oh, Roho wa Bwana na uwe.
Mwalimu wangu milele.
Seya na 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 na.
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Sekete paya na baya. In 1 minute, I want you just to call upon the presence of the Lord in your life. You cannot do alone. You cannot do alone. Just raise your voices unto the Lord and tell God, release the presence upon me. Release the Holy Spirit upon me. I need you to lead me by your hand. I need you to lead me by your Holy Spirit. Because without the Holy Spirit of God, you are just useless. Just call upon the presence of the Lord. Open your mouth right now. Open your mouth right now. Open your mouth, somebody. If you can speak in tongues, you can blast his tongues. If you can just speak in the language of understanding, open your mouth and tell God, I need your Holy Spirit. Yes. We cannot walk alone. We cannot walk alone. Somebody, somebody raise your voice. Yes, let your Holy Spirit be a teacher in you. Let the Holy Spirit be a teacher in your life. As you pray, let you generate the energy in the Spirit. Generate the energy within you. Something is changing in your life. The Holy Spirit is taking over in your life. Somebody open your mouth. Speak unto the Lord. Speak unto the Lord. Speak unto the Lord. There is something that you need God to change in your life. It doesn't matter how hard it is. God is going to change it. It doesn't matter the attitude that you have. God can change. God can change the attitude that you have. My God, my God, my God. I need your Holy Spirit, Lord. I need your Holy Spirit upon my life, in my ministry, Lord. I cannot just do things in an average way. I cannot do things in a normal way, my God. I need your Holy Spirit. Father, we thank you, Lord. We thank you, Lord, my God. Inua tu mikono zako mbele za Bwana. Within 2 minutes, we are going to worship God. As we go to finish, we wind up. We lift your name higher, higher, the Lord. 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 We lift your name higher,
Lift your name higher, higher.
higher, Oh, we lift your name higher.
Lift your name higher, higher.
Oh, we lift your name higher.
Lift your name
Higher.
We lift your name higher, higher than
Sepele de bazoko padaya. Oh, we lift your name higher.
We lift your name higher, higher than
Upon the mountains. Oh, we lift your name higher.
We lift your name higher, higher than
My God. Oh, we lift your name higher.
We lift your name higher, higher than
Higher. Oh, we lift your name higher.
We lift your name higher, higher than
Oh, we lift your name higher.
We lift your name higher, higher than
Higher. Father, we thank you, Lord. We give you praise and honor your name. You are worthy, my God. You are worthy, my God. In Jesus' name, we have worshipped. Somebody clap unto the Lord.
Hallelujah.
Somebody clap unto the Lord.
Hallelujah.
Somebody clap unto the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah.
Somebody clap unto the Lord once again.
Yes. Yeah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wangapi wanafurahia kuwa uweponi mwa Bwana jioni ya leo? Haleluya. Kama unafurahia pigia Yesu shangwe na vigelegele. Alafu geukia tu jirani yako, sikia. Hey. Prince, ngoja, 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 ngoja Prince. Geukia jirani yako umwambie, hey, haki unapendeza. Mwambie tu unapendeza. Mwambie unapendeza. Unajua kuna mtu tangu amke asubuhi hajapata mtu wa kumwambia anapendeza. Alafu unamwambia uko tayari kumsifu Bwana, kwa maana tunataka tusifu Bwana. Haleluya. Tunataka tumsifu Bwana tunapojiandaa kwa ajili ya neno katika jina la Yesu. Haya, pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Aye.
Piga shangwe na vigelegele. You can do better than that. Yeah! Yeah! Praise God.
Hallelujah.
Unajua saa hii Ruto angekuwa anatokea hapa. Bwana asifiwe. Ruto angekuwa anatokea hapa, anatuletea siasa. Tungepiga kelele mpaka hii mabati ifanye nini? Ipomoke yote. Lakini kwa sababu ni Mungu tumelegea, hatuwezi mpigia Bwana shangwe na vigelegele. Praise God. Uliza jirani yako aliyekuroga ni nani?
Hallelujah.
Haleluya. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Alafu unacheza tu kidogo. Haya, tunacheza tu polepole. Chezea Yesu, twende. Haya. Ongeza tu maringo kidogo, ongeza maringo kidogo, ongeza. Haya. Haya. Waliopewa uhai na Bwana wako wapi kwa nyumba jamani? Tunaenda tu.
Aye.
Haya, haya, haya. Twende tu. Haya. Tunafanya tu hivi mikono, weka mikono yako kwa juu. Ah! Zidi, zidi, zidi. Nimesema uweke mkono juu tafadhali. Haya, twende, twende, twende. Haya, haya, haya. Haya, piga tu sasa makofi tu pole pole. Piga tu makofi yako. Piga tu makofi yako. Piga tu makofi yako. Piga tu makofi. Piga tu makofi. Haya. Cheza, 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 cheza. Tunacheza tu kwa Yesu. Jamani, kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna kufunguliwa. Ah! Ah! Kula tu mziki wa Yesu jamani, wacha kungoja wimbo wewe. Twende. Ay, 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 ay. Hawa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Yesu
Hawa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
wa milele.
Hawa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele ni Yesu.
Hawa milele wa milele, Baba wa baraka ni nani?
Wa milele ni Yesu.
Sema. Hawa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele ni Yesu.
Hawa milele wa milele, Baba wa baraka ni nani?
Wa milele ni Yesu.
Sema. Anafanya nini maisha yangu?
Anazungukia maisha yangu.
Anafanya nini maisha yako?
Anazungukia maisha yangu.
Anafanya nini na nyumba yako?
Anazungukia maisha yangu.
Anafanya nini huduma wetu?
Anazungukia maisha yangu.
Anafanya nini watoto wako?
Anazungukia maisha yangu.
Anafanya nini maisha yangu?
Anazungukia maisha yangu.
Anafanya nini huduma wako?
Anazungukia maisha yangu.
Anafanya nini watoto wetu?
Anazungukia maisha yangu.
Anafanya nini na ndoa zako?
Anazungukia maisha yangu.
Anasumbukia maisha yangu.
Anazungukia maisha yangu.
Anasumbukia maisha yangu.
Anazungukia maisha yangu.
Haya we Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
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 Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza Yesu, cheza cheza. Haya, fanya miguu yako hivi, fanya miguu hivi. Tunataka tunaenda kulia kushoto, kulia kushoto, twende kulia ni wapi? Ah! Wewe chezea Yesu jamani, unachezeanga wapi wewe? Usipocheza kwa Mungu ni wapi unachezea tena? Hii muziki ni wapi unakulia wewe? Tunakula muziki ndani ya Yesu, tunang'aa ndani ya Yesu, tunang'ara ndani ya Yesu. Ah! Hae kile kile, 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 hae kile kile,
Mfalme wa moyo, mfalme wa mfalme wa moyo, mfalme wa moyo, mfalme wa moyo,
hae kile kile, hae kile, hae kile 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 kile,
mfalme wa moyo, mfalme wa moyo, mfalme wa moyo, mfalme wa moyo, mfalme wa moyo,
hae kile kile tuna, hae kile kile, hae kile kile, Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
mfalme wa moyo, mfalme wa moyo,
Hae kile kile Baba ye.
mfalme wa moyo.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Haya twende. Ah, waimbaji sioni mkicheza jamani. Twende. Haya. Hey. Ah. Sisi ni jeshi la Bwana. Yes, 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 twende. Kuimba tunaimba leo.
Yesu ni Bwana,
Kuimba tunaimba leo.
Yesu ni Bwana,
Kusifu tunasifu sisi.
Yesu ni Bwana,
Kuimba tunaimba sisi.
Yesu ni Bwana,
Amenibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana,
Amenibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana,
Amenibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana,
Nilikuwa mbaya kuliko wewe.
Yesu ni Bwana,
Nilikuwa mwongo kuliko wewe.
Yesu ni Bwana,
Akanibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana,
Akanibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana,
Akanibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana,
Akanibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana.
Kuimba ninaimba leo.
Kuimba ninaimba mimi, kusifu ninasifu leo. Akanibadilisha mimi, amenibadilisha mimi, Amenibadilisha mimi, Amenibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza mimi.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza mimi.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa muongo kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa natesa kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana.
Alilipia gharama Yesu.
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 Yesu ni Bwana.
Haya, wapi kelele? Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Nataka nione kelele. Haya, cheza. Cheza kidogo tu. Twende, twende. Twende, twende. Twende chini, twende juu, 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 twende chini, twende juu. Wapi kelele kwa Yesu? Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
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 Sifa hizi, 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 sifa hizi.
Tukoga, twakupa, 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 twakupa.
Haya, tengeneza bendera yako, tengeneza bendera yako, peperusha bendera, peperusha, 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 peperusha. Twende, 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 twende. Ay, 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 twende, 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 twende. O bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu inapepea.
Ay, ay, ay. O bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu inapepea.
Peperusha bendera. O bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Twende, twende. O bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Ay, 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 Oh, sasa ina.
Pepea, Pepea.
Sasa ina. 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 Oh, sasa ina.
Pepea.
Sasa ina.
Pepea.
Oh, sasa ina.
Pepea.
Sasa ina.
Pepea.
Hallelujah.
Yes, Jesus, hallelujah.
Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Hallelujah. Ambia mtu it is too faithful to fail. He is too faithful to fail. Ambia mtu it is too faithful to fail. Hallelujah.
You are not going to fail anymore. Amen. After this revival, I don't know what you have been failing from. I have come to tell you, you are not going to fail anymore. In the name of Jesus. You have been failing in the area of job. You have been failing in the area of your marriage. You have been failing in the area, hallelujah, of your development. But as you attend this revival, your life is turning around. Every situation that has been on your way is being removed in the name of Jesus. Can somebody celebrate Jesus? Can somebody celebrate Jesus? A better celebration. Hallelujah. Simama tu kwa miguu zako. Salamia kwanza watu wawili watatu, wajulie hali. Waambie God is too faithful to fail for your case. Just walk around, walk around. Salamia mtu, tabiria mtu. Mwambie mambo yanabadilika. Hiyo hali haitakuwa ya kawaida. Hey. Furahia, furahia, furahia na mtu hapo. Amen. Mwambie usimisi hata kesho. Haleluya. Mungu awabariki sana, watende mema. Najua masaa imeenda na tutakabiliana na masaa kwa ajili, haleluya, ya mkate wa siku ya leo. Na leo ni nzuri sana. Amen. Ani leo ni mzuri sana. Amen. Jana tulibarikiwa sana na our mom in the house. Praise be to Jesus. And I know the youths who are in the house, hallelujah, they received a lot, hallelujah, from the servant of God. Amen. And today we are prepared again. Praise be to Jesus. He is a God of another chance. Amen. Huenda ulifika mahali ukaona ni kama mambo yamemalizika, watu wakasema haiwezekani tena. Haleluya. Na akakupatia nafasi nyingine akasema inawezekana. Praise be to Jesus. It is your time to use it well. Praise be to Jesus. Hallelujah. It is your time to use it well. Praise be to Jesus. Ani Samsoni ilikuwa imejulikana hawezi fanya jambo lingine lolote tena kwa sababu hangeona tena. Praise be to Jesus. But he was still with the strength, hallelujah, to prove that he still has the energy. Praise be to Jesus. To fight. Praise be to God. Hallelujah. That situation is not over until God anasema it is over. Praise be to Jesus. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Tuko na watumishi wa Mungu kwa nyumba. Amen. Hallelujah. We have servants of the Lord in the house. We have the grace of the fathers in the house. Amen. Hallelujah. Ani leo hii nimelindwa vizuri. Amen. Hallelujah. Ani leo hii ukinichokoza sauri yako. Praise be to Jesus. Hallelujah. Ani kuna neema ambayo inaenda kukutoa mahali ikuweke mahali kwingine. Praise be to Jesus. Hallelujah. Ani ile neema tuko nayo kwa nyumba sio ya kawaida. Praise be to God. Sijui umeteseka na nini. Amen. Sijui hali yako imekuwa aje. Praise be to God. Hallelujah. Hebu simama tu dakika moja, twende mbele za Mungu wakati naleta watumishi wa Mungu kutunenea. Dakika moja tu. Anaweza. Waimbaji. Anaweza, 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 anaweza. Anaweza kuinuliwa. Inua tu mikono zako juu, surrender to God. Tell God, today I'm not coming out the way I came. Just surrender to God. I don't know the situation you have been in. I don't know what people have said about you. I don't know the names that they have called you. But what I know, you are not coming out the way you came. There is a new thing that is being done onto your life. Oh, unaweza. Inua tu sauti yako, usinyamaze. Just raise your voice. Raise your voice, raise your voice, raise your voice. Tell God, today I want your encounterment. I want to encounter you.
I want to hear you well. I want your fellowship. I desire to embrace you. I desire to walk with you. I desire to dwell in your presence. I desire a new thing in my life today. Upon this mountain, I am not coming down the way I climbed it. In the name of Jesus, raise up your voice. Oh, Riala masikayandereboza. Naweza, naweza Bwana. Oh. Hebu fikiria umbali amekutoa. Kuna watu wengi wangetamani wafike siku kama ya leo, hawajawezeshewa. Kuna mtu alikuwa anafikiria anavuka, but all over suddenly something happened and the life, his or her life was cut short. But you are still alive. You have a reason to exalt your Most High God. You have a reason to exalt Jehovah. You have a reason to say, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Ebenezer. Elohim, you are worthy. El Shaddai, you are worthy. Elohim, Elohim and Adonai Shammah, Shammah, Elohim, Elohim and Adonai Shammah, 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 Elohim and Adonai Shammah, Shammah. He is your Elohim today. He is your Shammah today. Sijui vile kumefanyika, sijui ulitoka kwa uzao gani, but today there is something that the Lord is doing unto your life.
Elohim, Adonai, Shammah, Shammah, Elohim, Adonai, Shammah, Shammah, Elohim, Elohim, Shammah, Elohim, Shammah, Shammah, Shakalabasene Shama, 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 oh, oh, Shama.
Hey.
Elohim, Adonai, Shama. Raise your voice and worship the Lord. Elohim, Adonai, Shama, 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 oh, Elohim, Shakalabazodo Bradesa. Yeah. Shama, oh Shama Zalabazela Elohim Shama.
Father, we thank you and we bless you, oh Father God. Thank you for your presence and for your Holy Spirit in the house. Thank you, Jesus, for this hour and for this moment, oh my God. May you take over this service. May you take over this revival, oh my God. You are too faithful to fail upon this time. Father Lord, your children are gathered before you. Some of them have burdens. Some of them have tears. Some of them are crying for you, God. Be involved in their situation now. In the name of Jesus Christ. Father God, as the servants of God are coming to speak to us, Father, have your way in our life in the name of Jesus Christ. Father, I decrease that you may increase. I disappear that you may appear. I bless your holy name. In the name of Jesus Christ, we pray and believe. And may somebody say, Amen. Celebrate Jesus. Amen. You can take your seats. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tuko na baba zetu wawili kwa nyumba. Amen. Na najua tunaenda na wao throughout the entire revival. Praise be to Jesus. And others will be joining us tomorrow. Time ya kwanza ibada yetu ndio imekuwa late sana, imeinterfere na part of our program. Amen. Meaning that tutajaribu kusqueeze as we go by so that they may speak to us what the Lord has spoken to them pertaining our life. Praise be to Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to Jesus. Hello. Kabla nilete tu watumishi wa Mungu, nisaidie wachungaji ambao wako kwa nyumba watusalamie kwanza, alafu nilete bishop. Mbio mbio tu. Baba, come. Come and say hi. Thank you for your brotherhood. We have come from far. Amen. Mungu akubariki sana. Wakati walikuwa wanasema ile manyunyu ambayo inaonekana haiwezi ikaleta mvua.
Yes.
Wewe ulikuwa unaona mvua. Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Amen. Madhabahu, Bishop na viongozi na washirika na wasalimia kwa jina la Yesu. Habari ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okay, asante. Naitwa Pastor Augustine. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nilipata mwaliko huu last week na nikajiangalia kwa kalenda yangu nikasema nitajifinya nihakikisha kwamba nimefika kushika ndugu yetu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuhakikishie ya kwamba vile nilivyoona askofu yuko hapa, tuko na technician mzuri hapa, na imani ya kwamba hautarudi vile ulivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Mambo ambayo inayofanyika kwa runinga na taifa yetu ya Kenya inaanza namna hii. So kile nitaongea hapa kitaguza Kenya yote na dunia yote. That's why sometime tunaletewa video kama hizi ili ya kwamba chochote tunachokinena kuna mtu anaguzwa mahali, kuna mtu anafunguliwa mahali. Si namna hiyo? Yes. Nimekuwa nikiangalia pale town, kila mtu anaabudu God of money. Hata mapepo imeacha kutukanwa, kukemewa. People that are after money. Saizi competitive mkubwa ambao tuko nayo saizi is about money. Pastor, sijaingia kanisani kwa sababu ya pesa. I'm so busy. Na hata kama uko busy, hatuoni fungu la kumi, hatuoni sadaka. What for? Daudi akasema ya kwamba ni heri kuspend time kwa nyumba ya Mungu kuliko maelfu, siku maelfu kule nje. Hii siku moja ambayo umekuja kuspend hapa itabadilisha future yako. Siku moja ambayo unaspend hapa na kusikiza haya mafuta itabadilisha maisha yako ambayo inakuja.
Kwa niaba ya Oneness na wale ambao wako Kayole wameniambia kwamba huenda wakawa pa kesho kushikana na revival hii mpaka mwisho. Kwa hivyo nasema ya kwamba tuwaombee ya kwamba kesho wapatikane na itakuwa baraka. Mungu wa amani abariki.
Amen.
Amen.
Celebrate Jesus for the man of God. Amen. Hallelujah. Nakwambia ni vile masaa haijaturuhusu. Ile maombi tungefuruga huko. Praise be to Jesus. Ana I am happy anaweza furuga maombi ya 2-3 hours non-stop. Hallelujah. Praise be to Jesus. I wish ingekuwa imefuatana na kesha, si ndio? Amen. Mungu awabariki sana. Praise be to Jesus. We have our fathers in the house. Amen. Na nitaomba tulete baba yetu mmoja, tulete baba mwingine kwa sababu kesho hatakuwa na sisi, but yeye tuta incorporate tomorrow so that we proceed on Sunday. Praise be to Jesus. Hallelujah. Praise be to God. Wangapi wamemiss kuona Bishop Ezekiel? Haya. Praise be to God. Wangapi wamemiss kuona Bishop Josiah? Haya. Mungu awabariki sana. Celebrate Jesus as I bring our Bishop Josiah kwa ajili ya baba yetu, na Mungu akubariki sana. Mungu akutende mema. Amen. Hey, kama kuna mtu ananifuatilianga sana, praise be to Jesus. It is this daddy. Amen. Anytime I feel I am low, huwa sometimes naona tu simu yake. Amen. Saa zingine ana sacrifice, anasema I am here in town, come. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana, karibu sana baba. Wakati atasema kitu, si ndio? Alafu tulete our able bishop pia ahudumu for today, then kesho usimiss the grace. Amen. Ya our father here. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie tu jirani yako. Just look at your neighbors and help me to tell your neighbor you look handsome. Si unajua kama ni dada utamwambiaje? Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambia your neighbor you look handsome. Na kama ni dada mwambie you look beautiful. Bwana asifiwe. Tell your neighbor he is here today. Mwambie tena he is here today. Who is he? Jesus. Who is he? Who is he?
Jesus.
Useme na sauti jamani. Tell your neighbor he is here today.
Here today.
Thank you so very much. Ninashukuru Mungu nafasi hii ambayo nimepewa. And I want to thank God, all of you who are present today. I also want to thank God for my brother Bishop. I've also missed him. I've missed Pastor Ezekiel for a long time. Bishop Ezekiel, God bless you so much. Amen. You look handsome and strong. God bless you. I also, Pastor, you also look handsome. May the Lord bless you. Amen. Mimi nimeokoka na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Amen. Bwana asifiwe. Jana singekuwa pamoja nanyi, ningetamani kuwa na nyinyi jana, lakini sikuwezeshwa, maana I was on a mission in Kirinyaga County and I had a very great day. So my wife was here and she's told me how good you are and how you received her. Bwana asifiwe. Si yani Mungu awabariki tu mpaka mshangae. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako God bless you and renew your strength. Mwambie may you remain young all the days. Amen. So I'm born again, nimeokoka, and I'm a married man. My wife is here with me and she was here yesterday. I minister with a church called Jesus the Most High Ministries, and our headquarters is based in Makadara. That's where we are. Bwana asifiwe. And by God's grace, He has given us children.
ambao tuko pamoja nao. Leo hawajafika, lakini labda watafika kesho ama kesho kutwa ikiwa Mungu ataruhusu. Amen. Nami nina furaha sana ya kuwa hapa leo katika kongamano hii. Mwambie mwenzako nina furaha leo. Mwambie tena nina furaha leo. This is the day that the Lord has made, that we may rejoice and be glad in him. And every opportunity that God gives us, we must use it wisely to glorify him. Amen. Bwana asifiwe. We must use this opportunity in a way to acknowledge his supremacy. Amen. And because of the interest of time, my wife will just say hi, and then I will bring to us Bishop to come and give us the word of God. Say hi. Bwana asifiwe. Amen. So I'm honored this evening to stand on this podium and to have such a wonderful fellowship with you. And so, if God allows, tomorrow we'll have much to share. But because time is gone and we will not like to keep you here long. Mimi huwa naweka watu kama ni mchana, usiku siweki watu. Bwana asifiwe. Na nisaidie kwa kusimama na miguu yako tuweze kushangilia mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta mchana wa leo na jioni hii kuja kubariki mioyo yetu, kutuinua kutoka kwa kiwango cha chini atuweke katika kiwango cha juu. Na huyo sio mwingine, ni mtumishi wa Mungu Askofu Ezekiel. Pigia Yesu makofi mazuri anapokuja. Ushangilie kwa shangwe na nderemo mpaka anapofika. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako na furaha jioni ya leo? Amen. Nafurahia sana kwa ajili ya kukutana na watumishi wa Mungu. Ni muda mrefu. Bishop na mke wake, watumishi wa Bwana ambao kwamba Mungu anawatumia kwa njia iliyo kuu. Na najua kwamba kwa hii revival Mungu atajitukuza zaidi. Praise God. Ningependa tukaweza kuketi, na jinsi vile askofu amesema, hii jioni si vizuri kuchukua muda mrefu sana. Nikiwa shuleni, mwalimu wa biology alinifundisha akasema kwamba ukifundisha for example mbwa wanaita dogi, kama anafungwa mahali ikifika masaa kupewa chakula atabweka. Hiyo lugha utajua tu. Haleluya. Kwa hivyo sasa, may God help me, nitakuwa mnyenyekevu na kuna kitu nataka tukaweze kujifundisha kiasi. Haleluya. Amen. Nyinyi mnapendeza, nyinyi ni watu wa maana sana, na kesho karibisheni wengi, maana Mungu ako na kusudi kwa ajili ya maisha yako. Leo hii ndani mwangu tu kuna msukumo tukaweza kujifundisha kitu. Topic ni types of garments. Types of garments. Aina ya mavazi. Sisemi ile suti yenye umevaa. Unajua siku hizi kuna majina ya nguo tofauti tofauti. African attire ziko tofauti tofauti, kuna udi, kuna nini, majina yako mengi. Geuka nami katika kitabu cha Zephaniah chapter number 3. The book of Zephaniah chapter number 3. Zephaniah chapter 3 verse 10. Verse 1 to 5. Zechariah sio Zephaniah. Sijui mbona Zephaniah inakaa kwa the book of Zechariah chapter number 3. Hii utanipunguzia kidogo tu bwana. Ah, sio hapo. Kwa hiyo umeenda. Amen. Thank you Lord. Asante, hapo ni sawa. Biblia inasema kwamba then he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right hand to oppose him. And the Lord said to Satan, "The Lord rebuke you, Satan. The Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. Is this not a brand plucked from the fire?" Now Joshua was clothed with filthy garments and was standing before the angel. Verse number 4. Then he answered and spoke to those who stood before him, saying, "Take away the filthy garments from him." And to him he said, "See, I have removed your iniquity from you, and I'll clothe you with rich robes." Number 5. And I said, "Let them put a clean turban on his head." So they put a clean turban on his head, and they put the cloth on him. And the angel of the Lord stood by. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni mtu ambaye kwamba ameitwa na kuna special assignment ili kwamba akaweze kuifanya, lakini penye tumesoma kulikuwa na mashtaka juu yake, naye shetani ni mshtaki juu yake. Nataka nikaweze kuambia kwamba the way mtu unaweza vaa, at least it will define who you are. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutana na mtu amevaa vaa tu hivi, unajua huyu anaweza kuwa mkora, anaweza kuwa chokora, anaweza kuwa mwizi, na huyu anaweza kuwa pastor. Nimekuwa town, hata mtu simjui. Alafu baadaye nilikuwa nasaidia mtu kwa ajili ya kuenda nyumbani. Fare imepanda panda huko sehemu za Western. Na akaniita pastor, hatujuani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mavazi. Two kinds of garments. Kuna garments of honor and garments of dishonor. Mavazi ya heshima na mavazi ya aibu. Yoshua kukaa na mshtaki ambaye alikuwa amesimama mbele zake. Yoshua alikuwa na mavazi ambayo yanaitwa kwa Kiingereza filthy garments. Haya mavazi ilibidi Mungu akaweze kuingilia. Tumezaliwa katika jamii mbalimbali, kuna maisha yetu ambayo kwamba ni ya past, ambayo kwamba mengine sio mazuri, na unapata kwamba vitu hivi wakati mwingine unapata kwamba zinakufuata, na zinapokufuata wakati mwingine unajaribu kukubaliana na shetani, kwa hakika mimi siwezi, ni kama siwezi. Praise the Lord. Nimekuja kuelezea kwamba wewe umeokoka, simama imara, songa mbele, maana Mungu ako na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Jeremiah 29 verse 11, the Lord says that I have a good plan for you. Lakini problem ni kwamba sio wote ambao kwamba Mungu ako na mpango mzuri kwa maisha yao itatimia. Si kwamba yote inatimia. Niko na my friend pastor ambaye aliimba wimbo huu. Unajua mara nyingi wanabarikiwa kwa nyimbo. Na aliimba kaburi ni tajiri kaburi. Unasikia wimbo? Hallelujah. Akona testimony maana maisha yake haikuwa mazuri, alidharauliwa mpaka na wazazi. Lakini Mungu akamkumbuka na akapona, hangeweza kusimama. Huwa anahubiri kwa redio ya Wajaluo hapa KBC mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. In short ni kwamba alikuwa na vazi la kukataliwa. Unapokuwa na vazi la kukataliwa, unapata kwamba unang'ang'ana sana. Unaenda mahali, nimetamani tu kwamba tukaweze kusemezana. Na kwa wale ambao kwamba mnaotutazama mahali ambapo uko, wherever you are, please kindly let us know kama unatupata loud and clear na unatazama ukiwa wapi. Praise the Lord. Sasa wakati ambapo mtu anaokoka, hii hautaipata kwa theology. Wakati ambapo mtu anaokoka, kuna vazi ambalo unapewa in the spiritual realm. Kumbuka John the Revelator akaweza kuona watu wengi na wamevalia mavazi. Najaribu kwenda haraka kwa sababu ya wakati. Wamevalia mavazi mazuri, Yanaangaza, na kala yake ilikuwa white. Akauliza, hawa ni wakina nani? Watakatifu waliotoka pembe zote za dunia hii. Sasa wakati ambapo kwamba unavaa, unaokoka, unampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, there is this garment ambao kwamba unapewa, na hii garment katika kale in the spiritual realm ni garment ya white. Asifiwe. Sijasema kwamba uende uvae nguo ya white ndio uonekane wewe ni mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na problem ni hii, tusije tukamzoea Mungu, tusije tukamzoea Mungu. Unajua Yesu akiwa hapo msalabani, damu ilitiririka, na hata wale ambao tunaimba tunasema damu yatiririka, haitiririki tu kwa sababu at least inatiririka tu kwa ajili ya raha zake, lakini kwa ajili ya utakaso. Na kuna wengine walimba kijito cha utakaso. Haleluya! Ehe, kwa ajili ya utakaso, kuondoa kila chochote ambacho inaitwa dhambi. Na sasa kuna shida wakati ambapo kwamba wewe umepewa vazi na hilo vazi ukosa kulitunza vizuri, unakuwa na mazoea. Tukifanya practical, for example, mchungaji atupatie mavazi ya white, alafu atupatie muda kama one month ili kwamba tuwe tunavaa. Nakwambia zingine zitakuwa zimebadilika, ziko na inakuwa kala ingine ya ajabu, kwa sababu ndio unaichafua alafu baadaye unafua, lakini kuna madoadoa zingine ambazo kwamba zinakuwa kiburi na zinakuzoea. Ukipiga mtoto kila wakati amekosa, unamtandika kila wakati, anakuzoea tu. Hey, mchape, sababu umemchapa na anajua kwamba amezoea. Kwa hivyo wale ambao kwamba tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, we need to be very very careful. Tusizoee tu huyu Mungu wakati ambapo umekosa, alafu unaingia katika maombi, Baba, kuna wengine lakini si wewe, najua wewe labda uko vizuri. Baba, kama nimekosa nisamehe. Wewe hata katika ndoa unasikianga wanaume wanakuanga na kiburi, lakini sisi tumeokoka. Asifiwe. Mwanaume kusema tu kwamba nisamehe, ambie mke wake nisamehe, si rahisi. Yaani ile ego. Praise the Lord. Lakini yule mwana mpotevu, he came back to his senses alipoenda mbali, Lord, alipoenda mbali na akatambua amekosa, alisema nitarudi kwa baba. Genuine repentance inasaidia. Genuine repentance of which kwa hakika, yani kama madoadoa ya uchafu imekuangukia, unafua vizuri inatoka. Lakini sasa ukiwa na mazoea kwa nguo ya white, unachezea kwa matope nini, alafu unasema sitafua tu, utapata kwamba kuna kala zingine ambazo hazitoki. Praise the Lord. Kwa hivyo ile mavazi ambayo unasema si ni mavazi ambayo kwamba ni ya kawaida. Mahali ambapo tumesoma unapata kwamba kuna mashtaka, kuna vazi ambalo kwamba haliruhusu Joshua kumtumikia Mungu. Lakini ukiendelea kusoma, the angel of the Lord defined who Joshua is. Wewe usijione jinsi vile uko ukaona tu kwamba wewe ni mtu duni. Hata Gideon hakuwa amejielewa. Ukisoma Judges chapter number 6 kuanzia pale, Biblia inasema kwamba hao watu walifanya kile kinaitwa machukizo mbele za Mungu, na ukiendelea kusoma utapata kwamba naye Mungu akawaachilia kwa mikono za maadui, people from the east and the Midianites. Ukiendelea kulikuwa na struggle katika maisha yao, ili hali ni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa wewe ni mtu wa Mungu na kama haujakuwa in line na Mungu, ufungulie shetani mlango, uteseke mpaka uulize, kweli Mungu yuko? Mungu yuko, lakini vile tu kwamba maybe there is no obedience. Praise the Lord. I am speaking to us even this evening kwamba because we are born again, we need to have the right garments. For example, kuna maaskari kanisani. Kuna ndugu ambaye anakuanga kwa youth, at least amechukuliwa bila hongo, hii forces. Bwana Yesu asifiwe. Amechukuliwa bila hongo, maana wakati ule unapata kwamba ukitaka kuingia jeshi KDF 300,000 nini, lakini nashukuru Mungu alichukuliwa bila hongo. Kwa hivyo kuna nguo ambazo kwamba watapewa wakienda training, wanaitwa makurutu. Ukipatikana unavaa vazi zingine ambayo haistahili, utaulizwa why.
Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nisome another book alafu baadaye tukaweza kujifunza kiasi. Sitaenda Matthew 22, the book of Matthew chapter number 22 verse 1. Matthew chapter number 22 verse 11 and 12. Biblia inasema kwamba but when the king came in to see the guests, he saw a man there who did not have on a wedding garment. So he said to him, "Friend, how did you come in here without a wedding garment?" And he was speechless. He was speechless. Je, umepatikanaje hapa ndani? Naye akamwangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana anajua ni makosa. Mtu akipatikana akiwa anafanya makosa, wengine wanashindwa kuongea. Haleluya. Lakini ukifuatilia utapata kwamba amri ilitoka akamatwe, afungwe na atupwe nje, na kule nje sio kuzuri. Praise the Lord. There is a special garment ambao kwamba inatakikana ndio upate access, a special garment. Kwa hivyo ile garment ya kwanza yenye nimezungumza ni ile ya kiroho hiyo, kwamba kuna wimbo iliimba nyakati zetu kiasi, wote waliompokea aliwapa uwezo kuitwa wana. And that prodigal son, when he came back, aliporudi katika fahamu zake na ametambua kweli kuna ile confession and repentance, na akasema I'll return, I'll come back home, and when I see my father I will say. Unajua sasa, unajua imeandikwa hapa, lakini sasa huyo alikuwa anaongea kimoyomoyo. Kwani alikuwa anaongea na nani? By the way, kuna wakati mwingine nilisikia mhubiri mwingine akihubiri mahali tena, alikuwa fiery kwa crusade, akasema kwamba yule mwana mpotevu alikula na nguruwe. Wapi imeandikwa alikula na nguruwe? Imeandikwa kwamba alitamani. Bwana Yesu asifiwe. Hata hakufaulu kukula, alitamani. Nani angempatia? Maana ako nchi ya mbali. Aliporudi, baba alimuona kwa umbali. Genuine repentance and confession huwa inavutia baba ambaye kwamba ni Mungu. Within you, ukiona kwamba kweli hapa nimekuwa nikikosea, na tunaelekea kumaliza mwaka. Kwa hivyo vituko ambazo kwamba labda umekuwa ukifanya, tumekuwa tukifanya, ni vizuri ukajiite mkutano useme kwamba hata kama nasema Bwana Yesu asifiwe, pastor nijui kila ambacho ninafanya, ninaweza kuimba, ninaweza kutoa sadaka, lakini ajui vituko zangu. Si ujiite mkutano useme hapana, hii hapana. Maana ukiendelea nayo utakuwa uko na filthy garment, na mbele za Mungu kuna kitu ambacho kwamba kuna mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo penye tumesoma katika Matthew unapata kwamba yule mfalme aliita, kulikuwa na karamu, na hiyo karamu watumishi wakatuma kwamba wakaweze kualika mwaliko. Kuna wimbo nilipenda kuimba, ilikuwa inaimba nimepata mwaliko, barua niko nayo ya kukualika kwa Baba, Biblia ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa injili unapopokea, unaposikia mahubiri, jua kwamba kuna mwaliko. Tunapoenda kwenye crusades, jua kwamba kuna mwaliko ambao kwamba wanaosikia wanapata mwaliko ili kwamba waalikwe kwa Baba kwenye karamu. Na wakakuja, lakini huyu hata sijui alipita namna gani. Unajua watu vichwa ngumu ni vichwa ngumu tu. Nimekumbuka my nephew kule nyumbani anaitwa Andrew. Sasa huyo kijana, imagine, analipua school fees kwa shule ingine, ni mtoto wa kijana ndugu yangu mkubwa, lakini unajua ameenda kwa shule ingine tena kubwa, anasoma huko. Kuna shule inaitwa Chisiru. Hiyo jina si nzuri. Nilikuja kutambua huko penye tunatoka kuna shule inaitwa Chisiru na imepakana na shule inaitwa Mchinga. Sasa Chisiru ni kwa hiyo lugha ya Kiluo Chisiru. Sasa Chisiru ni mjinga tu bado. Alafu uende Mchinga ni kwa Kiswahili imegraduate na mara nyingi hazikuwa zinafanya vizuri. Sasa huyo kijana anasoma kwa shule inaitwa Chisiru, ingawa imebadilishwa jina inaitwa St. Aquinas. Lakini at the same time uko kwa shule ingine alijiadmit inaitwa Ngote, Ngote High. Na anasoma hapo. Sasa alifanya namna gani? Kijana kama huyo muogope sana. Haleluya. Naitwa Andrew.
Sasa ninajaribu kufikiria kuhusu huyu mwenye aliingia kwenye karamu. Amri imetolewa kwamba you must have a special garment, lakini ameingia. Lakini kwa bahati nzuri, when the king came, anaangalia right, left, anafurahia, lakini anapata mmoja ambayo kwamba kuna vazi tofauti. Kwa sababu ya upendo, anamkaribia, anamwambia kwamba friend, how did you manage to come in here? Hata ajitetee. Hiyo ni shida kubwa. Kuna Wakristo wengine ambao kwamba wakati mwingine unapata umeingia katika dhambi, lakini hata hutaki kujua, unazoea. Conscience inaendelea kukufa. Watu ambao conscience imekufa hata wajui, hata ukimwambia kuhusu mambo ya dhambi, kutenda dhambi sio shida, wamezoea. Inabaki tu ile wimbo kwamba siku ya mwisho tutapewa mapawa, tutaweza wewe, hiyo ni wimbo tu. Hakuna yule asiye mkamilifu atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Ambia yule aliye karibu nawe kwamba tunza vazi lako. Bwana Yesu asifiwe. Aya, wacha tukaweze kupata the garment of honor. Nimesema kwamba kuna two types of garments. Sitaenda sana kwa sababu ya wakati. What does the garment of honor do? It creates or opens a door before you. Kuna wakati mwingine tulienda na one of my pastors Kenyatta, na haikuwa masaa ya kuona wagonjwa, na nilikuwa nimejaribu kuvaa vizuri kiasi. Kwa hivyo tukapita, niko nao, mimi nikasalimia hawa wenye wanakuwa kuzuia, mimi nikapita vizuri, wakazuiliwa. Nikaenda nikafika, sasa nikawa nauliza Mungu nisaidie, nitasaidia hawa namna gani? Nikarudi nikaambia niko na hawa, wakaachilia hao, tukaenda tukaombea mgonjwa, na by the way yule mgonjwa alipona, alikuwa na growth kwa kichwa, lakini alikuwa anasaidia sana kwa kazi ya Mungu. Nikawa natumia ile scripture ya Tabitha ambaye kwamba alikuwa anatenda mazuri, nikaambia Mungu mkumbuke, na Mungu alimponya, hiyo growth iliisha, akakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni ushuhuda tu kwamba at least niliruhusiwa kwa sababu nilikuwa nimejaribu kuvaa vizuri kiasi, walikuwa wanashindwa ni ofisa gani huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nikapita nikawasaidia. Kama ningekuwa kama chokora, unaonewa tu bure. Na by the way, hata chokora yule ambaye kwamba amevaa vibaya akipita karibu, mbwa ni maadui za chokora. Ushaiona hiyo kitu? Hata kama uelewi lugha ya umbwa, mbwa akibweka wanasema kwamba huyu ni adui, anakulanga chakula yetu, anabweka. Lakini ukiwa umevaa tu vizuri hapo, mbwa atakusumbua. Karibu na compost pit. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuhusu mambo ya mavazi, hakuna jinsi vile mechanic atavaa suti ya white. Sema, mimi napenda kung'ara, uvae tai vizuri, alafu baadaye sasa hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna overall, na hiyo overall haistahili iwe white, maana ikiwa white itashika, yani ile uchafu itaonekana kabisa, ilitakana iwe dark dark dark. Kuna siku niliitwa nikaenda recruitment ya polisi. Kama mimi sikutaka, lakini sikutaka kukasirisha my dad. Kama nimefunga tai vizuri, nikaenda huko kwetu. Alafu nilipoenda kwa uwanja, hey, askari sema, wewe unafikiria kwamba wewe kazi wa askari wewe utafunga tai? Yale waliongea yote hiyo hata sistahili kuwaelezea. Although alikuwa anajaribu kufanya connection. Baba alikuwa anajaribu kufanya connection ili kwamba nikaweze kuingia, lakini roho ilikataa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema kwamba katika kila department, kama ni askari atavaa uniform, mwanajeshi awe ni askari wa traffic, kuna special uniform. Unaweza kuwa uko mwembamba, lakini kuna ile rank ambayo uko nayo, wale ambao wako junior wakiona hiyo rank na kuambia watakauka. Bwana Yesu asifiwe. Watakusalimia kwa heshima. Praise the Lord. Kwa hivyo leo hii ni vyema ukaweze kutamani ili kwamba kila vazi ambalo si la heshima litolewe na ukaweze kuvikwa vazi la heshima. Ninazungumza na watu ambao kwamba wewe kule ambapo umezaliwa kuna rejection, wengine wanaheshimiwa, lakini wewe uko tu hivi hivi. Hilo vazi La kutoheshimiwa likaweze kuondokea ili ukaweze kuheshimiwa in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. The vessel of honor inakufungulia nini? Mlango mbele yako. Any vessel of honor in the spiritual realm. Tunaongea mambo ya kiroho sasa. Ama number 2, inakupatia kibali, favor. Kibali, favor. My daddy, my biological father mwenye kunizaa anapenda kuvaa vizuri kiasi. Sasa kule Kakamega kulikuwa na shida hiyo mambo ya dairy nini nini, wanasumbuliwa. Sasa wakakutana. Hii wiki tu amenipigia simu akawa anasema maombi inasema inafanya kazi. Sasa kuna mwingine tu kweli ako na Prado, ako na uwezo, ndio alikuwanga manager, chairman. Lakini sasa wakakuja akaonekana sasa ni kuchaguliwa. Alikuwa amevaa vizuri kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapa kama umebarikiwa, kumbuka wazazi wako nyumbani. Hata kama pesa ni kidogo, try your level best, help them in Jesus name. Na unapofanya hivyo Mungu atakubariki. Katika ile uchaguzi akachaguliwa, sasa yeye ndio chairman. Naamini mpaka saa hizi na hajasoma sana. Bwana Yesu asifiwe. Amini mpaka saa hizi. Nakwambia kuna mambo Mungu anaweza fanya katika maisha yako. Kama kuna ile garment of honor upon your life, mpaka we ukae uweze kujiuliza ni mimi. Praise the Lord. Ruhusu nitoe tu ushuhuda kadogo alafu baadaye nimalize. Nimalize na hizi zingine. Kuna wakati nilikaa na hiyo ushuhuda inaingiana na hii mambo ya garment of honor. Nikawa niko kwa hii mambo tu ya mahubiri inaitwa Holiness Revival Movement. Nikawa nimesimamia Kenya kama coordinator. Sasa imagine yule alikuwa my secretary, yule mwenye alikuwa mkubwa education, yule anaitwa Pascal Rogonek. Kaduli alikuwa KIE. Na mimi ndio chairman. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mwingine, huyu mwingine huyu ambaye ni treasurer, naye alikuwa anafanya kwa Kenya Commercial Bank na ni mkubwa pia. Sasa nilikuwa najiuliza, mimi ambaye sijasoma sana, who am I nikaweze kuwa hivi? Bwana Yesu asifiwe. I speak and declare to you even today, may you receive a garment of honor in your life in Jesus name. Mahali ambapo kwamba umedharauliwa, Bwana Mungu akaweze kukuheshimisha katika jina la Yesu. Usianze kukasirikia watu kwa sababu umeitwa umbwa, sijui you are a nobody. Wewe tulia, si unajua Mungu. Those that know their God, they'll do exploits. Katika hiyo mambo ya honor, what honor does, inapeana favor ama kukubalika. Number 3, it activates you to move to your God's desired position. Yani activation, it activates you to move to God's desired position. Kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, kuna kitu ambacho Mungu amepanga katika maisha yako, na there is a desire kwamba Mungu anataka aweze kufika mahali fulani. Sasa when there is a vessel of honor, yani a garment of honor, inasababisha kwamba unafika katika ile position Mungu anataka, ile position ambayo Mungu anataka. Na nimetumia neno hapa activate. Unapoenda kununua laini, iwe ni ya Safaricom, iwe ni ya Airtel ama yoyote, sana sana ya Safaricom, kuna mahali ambapo inasema activate. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile connection ndio network ikaweze kufanya kazi. Hauwezi nunua tu alafu useme ninaweka kwa simu alafu inafanya. Kuna kitu inaitwa activation. Kwa hivyo when there is that honor, there is that kind of activation. Unapata kibali. Unapokuwa na ile vazi la honor, mahali ambapo ulikataliwa, ukienda mara nyingine unakubalika because of that. Praise the Lord. Wakati Mungu aliweza kuongea na Musa na akaa anamtuma mara ya pili kule Egypt, kulikuwa na communication nyingi, lakini baadaye Musa alikubali akaenda. And God said, I'll make you will be like a god before Pharaoh. Na kwa hakika mapigo yale ambayo kwamba yalikuwa 10, hata Pharaoh alishangaa. Ile ya mwisho ilibidi kwamba Pharaoh kichwa ngumu akakimbia asubuhi na mapema, na akaweza kutoa sauti akasema, ninawaombeni tafadhali, wewe pamoja Na watu wote waume kwa wake, tokeni mkaweze kuenda mkaweze kuabudu Mungu wenu, na hata mimi mkaweze kuniombea. Haleluya! Wapendwa, kama kuna ile garment of honor upon your life, na hata kama umeajiriwa, hata yule bosi wako atakuheshimu, atahitaji maombi yako, maana uko na Mungu ambaye kwamba ako na uwezo wa kutenda mambo makubwa. Praise the Lord. Mzungu mwingine anaitwa Makrini, akawa alikuwa na kansa, alikuwa anafanya kazi ya security some years back, alafu baadaye sijui nini kilimtuma kwangu na akaniambia kwamba amekuwa mgonjwa na ameambiwa for 2 years kwamba hatamaliza atakufa. Nikamwambia, but I have a God who is able to do it. He is able to heal you. Nilimwambia niko na Mungu, na tukaomba naye na akapona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wengi wetu ambao kwamba kwa hakika destiny yetu ni kubwa, lakini vile wengine hatuna ile that special garment. Tunapoitisha kutoka kwa Mungu, Mungu ataamrisha zile ambazo hazifai zitaondolewa. God will command. Hallelujah. God will redesign you, will define you, will redefine you, alafu baadaye mambo yako yatabadilika vyema. Lakini anapofanya hivyo, pendwa, makosa ya Wakristo wengi, Mungu akianza kufanya hayo mambo, tunaanza kuwa na kiburi, especially December. Hallelujah. Nilikuwa nasema wakati mwingine, nilikuwa na watch hiyo kipindi ya Papa Shirandula. Papa Shirandula ni watchman na amebarikiwa na mwili, kwa hivyo akienda kazini anavaa uniform ya chungi, yani watchman. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akishatoka kazini, ile suti na tai anafunga vizuri na baiskeli yake. Nyumbani mke wake anajua kwamba huyu ni manager. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho najaribu kumaanisha, wengine wataenda nyumbani na tukibarikiwa kuvaa vizuri, usianze kudanganya watu hapo na umeokoka, unasema kwamba kwanza mimi ndio huwa nawaemploy. Unajua vile nyumbani kuna challenge nyingi. Ah, tulisoma na wewe. Unaona Nairobi maisha inakupeleka vizuri, sasa wewe ndio unakuwa na ile ego. Simu zingine unapiga na hata upigi ndio wajue kwamba kweli unatengeneza kazi. Ushaona watu kama hao, lakini si wewe. Praise the Lord. Be yourself kwa sababu umeokoka na Mungu ni mwaminifu, anaweza kuinua mtu from grass to grace if you be faithful unto him. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo when there is a vessel of honor is what we call grace. Grace ikishuka juu yako ni kwamba hapana, kuna that kind of neema unapata kwamba uko na uwezo wa kufanya mambo kile ambacho mtu mwingine hangeweza kufanya, that grace. Asifiwe. Yoshua mwenye Mungu alimwambia kwamba be bold and courageous, ama nani? Ni nani Mungu aliambia be bold and courageous? My servant Moses is dead. Naye Mungu akajua udhaifu wake Yoshua, ikabidi akaanze kumwelezea ndio ikaweze kuingia. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hata katika maisha, wakati ambapo unaendelea kusikia mambo na usikie na usikie, inaweza badilisha mentality yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa ameenda na Mungu alitaka kwamba afikishe watu promised land. Sisemi hiyo mambo ingine ya siasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa akaenda kawa amekufa. Sasa Mungu anajua weakness ya Yoshua, ikabidi kwamba sasa aanze kumfundisha kama mtoto. CBC sijui kama wanarudianga hii mambo, lakini wakati wetu ukienda nursery school kama ni a, utarudia mara nyingi, sema a a a a a a ili kwamba ingie. Praise the Lord. Sasa Mungu akajua Yoshua ni mzuri, lakini nataka nimshughulikie. Kuna weakness ndanini mwake. Number one ni uoga. Sasa Mungu akawa anasema you need to be courageous and bold. Alafu anarudia anasema haven't I told you? Ndio baadaye ilimpatia nguvu alipoona mtu wa kupigana jeshi soja ambayo kwamba ako muscular na amejihami, alimface, maana alikumbuka ile mambo Mungu alimwambia you need to be bold and courageous. Yaani Mungu anakufundisha alafu anaruhusu mtihani na kuja mbele yako. Joshua akaface, naye Mungu penye yuko kwa kiti cha enzi anaona okay, kumbe Joshua alisikia. Joshua anamuuliza, wewe uko upande gani? Uko upande wetu ama kwa maadui?
Naye huyu komanda akasema, hapana, neither, mimi nimetumwa na Mungu. Sasa zile vita ambazo kwamba mnaenda kupigana, mnajua kupigana vita, lakini mtatumia njia ingine tofauti ambayo mjawahi. When they obeyed, kuta wa Jericho, unajua ilikuwa kubwa, wanasemanga ilianguka, lakini ilisink, maana ilikuwa pana sana. Maana hata kama ingeanguka hata kupanda inakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe, ilikuwa kubwa sana. Praise the Lord. Kwa hivyo ukiamua tu vizuri, Mungu atatenda. Wacha kujifikisha ile sehemu ambayo kwamba Mungu hajakufikisha. Kuwa mwaminifu hatua kwa hatua na Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine, what happens when there is a garment of honor upon you, there is what we call authority, mamlaka. Kuna mavazi ambayo kwamba mtu anaweza kuvaa, unajua kwamba huyu ako na mamlaka, ako na uwezo. Kulingana na hizo uniforms na nini na nini, unapata kwamba huyu ni OCPD, huyu ni OCS, huyu ni SSP, Senior Superintendent Police. Unajua huyu sio mdogo, huyu ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe, hata kama ni mwembamba. May you receive it in Jesus name. Namalizia na hiyo mambo ya vazi, mavazi ya aibu. Mavazi ya aibu. It makes one to live in a state of status quo. Mavazi ya aibu, sitaweka scripture sababu ya time. Huwa inafanya mtu anakuwa katika maisha ambayo kwamba haendelei, hauendelei. Na wengine tumevishwa hiyo mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Tumevishwa, wengine wamevishwa hiyo mavazi of which unapata kwamba huwezi fika katika hatima yako. Wengine walifanyiwa na waganga, wanasema kwanza wanatengeneza, wanachora kitu alafu wanaita majina. Hey, Jacqueline, ehe, umejifanya kwamba wewe sasa ndio unaweza kwenda Nairobi. Ehe, ninakuvisha hii vazi, ung'ang'ane katika maisha. Ukipata kazi hata usikie kuacha. Sasa wewe hujui mpaka unapopata kazi unasikia tu kwamba ati kitu iliniambia tu niwache hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ushasikia watu kama hao? Kuna garments fulani ambazo kwamba zimewekwa juu ya maisha in the spiritual realm, ambazo zikitolewa mambo yatakuwa sawa. Praise the Lord. Alafu point nyingine ambayo kuhusu mambo ya mavazi ya aibu ni kwamba it makes someone to live in pain. Unapitia katika mateso tu. Wakati mwingine unapopata kazi, hapo ndipo sasa shida zinaitana ni kama zote. Mama ndio huyo kule nyumbani na unampenda sana. Sasa utafanya namna gani? Hata kama ni mshahara yote unapeana. Nyumba haujalipa, ulikuwa unapanga kwamba ufanye ABCD, haiwezi kwa sababu ya garments ambazo kwamba zinaleta shida in pain, garments zinazo attract magonjwa, vitu kama hizo zote. Bwana Yesu asifiwe. I'm almost through kwa sababu ya wakati. It creates rejection. Kuna wale ambao kwamba wakisoma ulipata kuna mtoto fulani alikataliwa bure tu, yaani kuchokoza bure. Unaweza kumbuka hivyo ukiwa shuleni, yaani kijana fulani tu, yaani watoto wengine wakimuona tu, yaani hawampendi na hawajakosea mtu, hajakosea mtu. Mbona unanichokoza? Nimekufanyia nini? Hakuna. Mwalimu akikuja unasikia tu anataja yeye, ati mimi sitafundisha kama fulani hajatoka hapo. Unaona walimu wengine tu wanakuwa hivyo na kama hajatoka hapo. Sasa kuna mavazi mengine, na my brother who is a pastor also an apostle ananifuata, alikuwa amesukumiwa roho ya rejection of which alikataliwa mpaka na watu wa nyumbani. Mimi tu ndio nilivumilia nikampenda. Yaani kila mahali apendwi. Unajua spirit ya rejection iko connected na roho ya mauti. Unaweza sema kwamba kila mtu akupendi, sasa ni heri ufe. Bwana Yesu asifiwe. Such people don't reach their destiny kama hawajashughulikiwa. Kwa hivyo ni vyema tutakapoingia katika maombi tukataa kila mavazi ambayo kwamba haistahili katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Mimi nafikiria tu kwamba nifike hapo kwa sababu ya wakati. Ningetamani kwenda sana, lakini because of time ninafikiria kwamba nikaweze kufika pale. Tunaweza kusimama kwa miguu zetu. Praise the Lord. Nataka tukaweze kukumbushana kwamba Bwana Mungu anakupenda na Ni lazima kwamba ukaweze kukataa ile hali. Yoshua hakujielewa, lakini Mungu alikuwa na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yake. Na mara kwa mara shetani ni mshtaki wa wateule. Atakwambia kwamba hauwezi, atakwambia ile makosa uliyofanya juzi, atakwambia kwamba Mungu hatakusikia. Lakini niko hapa kukuelezea kwamba Mungu anakupenda na ni vyema ukaweze kukubali Bwana Mungu akaweze kutawala maisha yako. Tuinue mikono zetu juu na tukaweze kumwambia Bwana akaweze kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka na uwezo. Father, we come before Jehovah God. Cleanse us by your precious blood, O Jehovah God. If there is anything, oh God, before you, Jehovah God, if there is a stumbling block, oh Jehovah mighty Father, twakuomba Baba ukaweze kuondoa katika jina la Yesu Kristo Baba. Baba, kila dhambi na makosa yanayosimama mbele zako Bwana majeshi yanasababisha tunakosa kusonga mbele, tunakosa kufanikiwa Baba. Baba, achilia msamaha na utakaso Bwana majeshi katika jina la Yesu. Rika bayantolobozaya, rika bayala, rimasheka labozia, rika babayanto, rika bayanto, Rikababayanto robozikia, rikababayanto lobo. Achilia utakaso Baba, achilia utakaso wako Baba, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rikababayanto lobozaya, Baba, achilia msamaha, achilia utakaso kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia utakaso, achilia utakaso, achilia utakaso na rehema zako, utakaso na rehema zako, utakaso kwa rehema zako. Lika baba yantoloboziki yantolobozaka rema shetelebazaka yantolobo raka baba yanto reka baba yanto rima shekalabazaya reka baba yanto reka baba yanto reka baba yanto. Katika hiyo hali, in the spiritual realm, kataa kila vazi ambalo linaitwa filthy garment, kila mavazi ambayo kwamba ulivishwa, mavazi yanayosababisha unaishi katika maisha ya stagnation. Ukaweze kuvua hiyo mavazi. Ondoa mavazi, ondoa hiyo mavazi, mavazi ya umasikini, mavazi ya magonjwa, mavazi ya kung'ang'ana katika maisha, mavazi yanayofanya kwamba haujielewe. Hayo mavazi tunaiondoa sasa, tunaiondoa sasa, kila vazi masia, kila vazi, kila vazi Baba, vazi la kukataliwa, vazi la chuki Baba, vazi la umasikini, vazi la magonjwa, tunaiondoa sasa, tunaiondoa sasa, inaondoka, inaondoka. Vazi ambalo Baba linalofanya Baba hatuwezi kusonga, mavazi ya magereza, mavazi ambayo Baba yanasababisha tuko katika magereza. Bwana mabwana, hayo mavazi tunayavua sasa, tunayavua sasa, tunayavua sasa, tunayavua sasa, tunayavua sasa, tunayavua sasa. Likabayantoloba, rikababayanto, rimashentalabazaya. Kila mavazi mengine ni mavazi ya ukoo. Kuna watu hawakuwa wanafanikiwa, tuliitwa majina ambayo kwamba waliotangulia hawakuwa wazuri, waliotangulia hawakupanda ndege, waliotangulia hawakusoma, waliotangulia hawakuwa na ndoa, waliotangulia hawakufanya kitu cha maana, waliotangulia hiyo mavazi tukavishwa kwa usingizi, tukavishwa tulipozaliwa. Haya mavazi tunayakataa, tunayakataa Baba, tunayakataa Baba, tunayakataa, tunayakataa, tunayakataa. Lekabayantoloboziki, lekababayanto, rekababayantolobozaya. Katika hiyo hali, kwa sababu ya muda, basi itisha mavazi ya heshima, mavazi ya kibali, mavazi ambayo kwamba ni mavazi meupe, mavazi ya kibali, mavazi ya ufanisi, mavazi ambayo kwamba yatafungua malango mbele zako, mavazi ya kubalika katika maeneo mazuri, mavazi ya kubalika, mavazi ya kuheshimika, Rikabayantolobo, mavazi ya kuheshimika, Rikabayantolobo, Rikababayanto, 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 Rikababayanto. Asante Bwana mabwana, kuna watu mahali hapa Bwana Mungu anawabadilishia mavazi, anawabadilishia mavazi. Every filthy garment zinaondolewa, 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 zinaondolewa.
Katika jina la Yesu, kila aina ya mavazi, mavazi ya kiuchawi, mavazi ya kiuganga, mitego tuliyowekwa ndani kuharibu sura zetu, tumevalishwa sura za kuzimu zinazotukanyagia chini. Katika jina la Yesu tunasimama kinyume cha kila mavazi, mavazi ya kila aina ambayo haina utukufu wa Mungu. Tunasimama kinyume cha hiyo roho zote na kuharibu kila ngome ya shetani, kubadilisha mavazi ya kila aina, mavazi ya kutuchafulia majina, mavazi ya kutuchafulia ndoa, mavazi ya kutuchafulia kazi, mavazi ya kutuchafulia mahoma zetu, mavazi ya kutuchafulia huduma, katika jina la Yesu.
Yes.
Rakatalabababashanda, rakatayalabababa, repokotokoroborianta, sheketereborikayalaba, repakakatalaba, shendereborikayalaboriana. Majina tofauti mahali ambapo tumetoka, tukaitwa majina tofauti, tukaambiwa ya kwamba hatuwezi kufaulu mahali popote tutakapokwenda. Wakatuita kwenye uchawi, wakayataja majina yetu, picha zetu zikachukuliwa, zingine zikawekwa kwenye makaburi, zingine zikawekwa kwenye masanduku, zingine zikawekwa kwenye machupa, zingine zikawekwa Bwana majeshi kwenye nyungu, zingine zikalaliwa na nyoka. Wakatufanyia mazingaumbwe ya kila aina, wakaokota udongo wa viatu zetu, wakachukua picha zetu na mavazi yetu as a point of contact. Tunaposimama leo, kila picha iliyochukuliwa, kila vazi lililochukuliwa, kila mabaki ya chakula iliyochukuliwa ili kuchafua majina yetu, kutufanyia uchawi, kufunga milango zetu, leo hii Bwana majeshi tunaiondoa mahali iliyowekwa, tunaiondoa mahali ulioweka. Wale waliotuita majina hayo, wale waliotupaka uchafu huo, leo katika jina la Yesu, unawachilia moto, moto wakaangamize. Unawachilia moto Roho Mtakatifu, unawachilia moto Roho Mtakatifu, unawachilia Mtakatifu. Rakatala baba baba shekereborianta, anga hii, anga nzito Baba, inayozuia watu wa Mungu wasiweze kuendelea Baba, inayozuia watu wa Mungu wasifanye biashara yao, kazi yao isiendelee vizuri, boma zao zikaharibike. Leo hii hiyo anga tunaiwachilia, tunaivunja hiyo mbingu yote ya kuzimu, tunawachilia wingu la utukufu, tunawachilia wingu lililojawa na rehema, tunawachilia wingu lililojawa na